Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kwa pamoja tunasema RIP, wapumzike kwa amani na Mungu awaweke sehemu sahihi. Aliyekuwa fadha na kiongozi wa kiimani wa dini ya Kikristo Katoliki, Baba Paroko Sixtus Massawe pamoja na wengine watano. Hili ni pigo kubwa kwa kanisa Katoliki, Wakristo, lakini pia kwa Watanzania kwa kuwapoteza Watanzania wenzetu. Taarifa ambazo sio nzuri zilizothibitishwa zilizotufikia mezani mwetu ni juu ya ajali mbaya ya gari iliyowaumiza, kuwasikitisha na kuwaacha wengi na majonzi. Ni ajali ya gari iliyotokea kule mkoani Arusha iliyopelekea vifo vya watu 6 papo hapo na kuacha majeruhi 6 pia. Usiku wa saa 8 wa Novemba 26, 2020 kwenye barabara ya Arusha Dodoma, eneo la kambi ya jeshi la Sofa, kata ya Meserani, wilaya ya Monduli mkoani Arusha, gari la kanisa Katoliki jimbo la Mbulu aina Land Cruiser lenye namba za usajili T 107 BMV liligonga kwa nyuma lori la kigeni lilokuwa limepaki njiani kwa marekebisho baada ya hitilafu. Ajali hiyo mbaya ilipelekea vifo vya watu 6 papo hapo na majeruhi 6 pia. Waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo alikuwepo pia baba paroko wa parokia ya Masakta Babati Sixtus Massawe mwenye kati ya miaka 55 mpaka 60, ambapo mpaka sasa miili mingine mitano bado haijatambulika. Kamanda wa polisi Arusha amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema imesababishwa na uzembe wa dereva wa Land Cruiser kwa kuendesha kwa mwendo kasi bila uangalifu barabarani. Tumsikilize hapa Kamanda Arusha.
Tarehe 26 Novemba mwaka 2020 majira ya saa 8 na dakika 20 usiku katika barabara ya Arusha kuelekea Dodoma, eneo la kambi ya kijeshi Sofa, kata ya Meserani, wilaya ya Monduli na mkoa wa Arusha, gari lenye namba za usajili T 107 BMV aina ya Toyota Land Cruiser Hardtop, mali ya Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu, parokia ya Masakta Babati, liligonga kwa nyuma lori lenye namba za usajili wa kigeni RAA 168E lenye tera namba RL 0167 aina ya Mercedes Benz ambalo lilikuwa limesimama baada ya kupata hitilafu ya kiufundi. Na katika ajali hiyo watu 6 wamepoteza maisha na wengine 6 wamepata majeraha mbalimbali. Waliofariki na kujeruhiwa katika ajali hiyo walikuwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser ambalo lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Francis Gitayane, umri wake miaka 57, mkazi wa Dareda Babati, na walikuwa wanarudi Babati baada ya kutoka kwenye msiba huko wilaya ya Rombo mkoa wa Kilimanjaro. Waliofariki katika ajali hiyo ni wanaume 5 na mwanamke mmoja, ambapo mpaka sasa mwili mmoja tu umetambuliwa na ni mwili wa Father Sixtus Massawe, umri wake ni kati ya miaka 55 na 60. Marehemu alikuwa ni paroko wa parokia ya Masakta Babati. Miili 5 bado haijatambuliwa. Waliojeruhiwa ni Francis Gitayane, miaka 57, Mwiraki, dereva na mkazi wa Masakta. Wa pili ni Marco Sla, miaka 56, Mwiraki na mkazi wa kijiji hicho cha Masakta. Watatu ni Patrice Faustin, miaka 34, Mwiraki, mkazi wa Masakta. Silas Giani, Mwiraki, mkazi wa Masakta, na Timothy Faustin, Mwiraki na mkazi wa Masakta. Na mtu mwingine wa mwisho amefahamika kwa jina moja la Dismas, naye ni mkazi wa kijiji hicho cha Masakta. Aidha, watu wawili waliokuwa katika gari aina ya Toyota Land Cruiser walitoka wakiwa salama. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva Huyo kuendesha gari kwa mwendo kasi pasipo kuchukua tahadhari ya uendeshaji wakati wa usiku, jambo ambalo lilipelekea kutokea kwa ajali hiyo. Majeruhi wamelazwa katika hospitali ya rufaa Mount Meru, wanaendelea na matibabu na miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Monduli kwa uchunguzi wa daktari.
Mtazamaji wangu wa Limo Media, hiyo ndio taarifa mbaya ya ajali ambayo imetokea huko Arusha iliyopelekea vifo 6 na majeruhi 6. Parokia ya Babati Masakta imetangaza kifo cha Baba Paroko Sixtus kwa uchungu na kuanza taratibu za kumhifadhi. Sisi tunatoa pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu, na pia tunawaombea wapumzishwe sehemu sahihi. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.